Kuna sura mbili. Kwanza huyo kama ndugu yako Muislamu umpe nasaha kwa namna itakavyowezekana, kama mazingira yanaruhusu umpe nasaha. Hatua aliyofikia sio nzuri ya kutishia, hasa kutishia kuua, apewe nasaha. Hilo la kwanza. Lakini la pili, namna ya kulipokea katika nguzo za imani, nguzo ya sita ni kuamini qadar, mambo yote yashakadiriwa, khairihi wa sharrihi. Kuamini qadar kwamba mambo yote kapanga Mwenyezi Mungu, liwe zuri liwe baya, alikwisha panga Mwenyezi Mungu. Jafati la kalamu tu yati suhuf, wino ulishakauka na kurasa zimekunjwa. Mtoto anapofikisha miezi 4 katika tumbo la mama yake ndio anapuliziwa roho na kuandikiwa kila kitu hapo. Yaani ukiishi katika imani hiyo hutotishika na anayekutisha, na hutotamani ambacho hakikuhusu, kwamba mambo yote kapanga Mwenyezi Mungu. Wepesi wa maisha, ugumu wa maisha, yote kapanga Mwenyezi Mungu. Kakupa wepesi wa maisha akupe mtihani. Kakupa ugumu wa maisha pia vile vile upo katika mtihani. Yaani ukiishi katika imani hii hata kutishe mtu hutotishika. Kwa hiyo uanze kwanza wewe na nafsi yako, uamini kwamba yote kapanga Mwenyezi Mungu. Lakini pili, unayo fursa ya kumpa nasaha huyo kwamba alipofika ni hatua mbaya kumtishia Muislamu mwenzake kumtoa uhai, kafika hatua mbaya. Lakini huku ukiamini kwamba hata akifanikiwa ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hata wangekusanyika majini na watu ala an yanfa'uka bishai'in, ili wakunufaishe kwa kitu chochote, lan, Mtume kasema, katumia neno lan, lan yanfa'uka illa bishai'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa lile tu ambalo Mwenyezi Mungu akakuandikia. Na kinyume chake, wakijikusanya majini na watu ala an yadhuruka bishai'in, wakutaka kudhuru kwa kitu chochote kile, hawawezi, isipokuwa kwa lile ambalo Mwenyezi Mungu kishaandika dhidi yako. Kwa kweli kishaandikwa, basi hatuna haja ya kuwa na wasiwasi. Vitisho vipo, lakini ukiwa na imani hiyo wala vitisho havikusumbui. Vitisho havikusumbui. Na wakati mwingine mtu anaweza kufanya mambo kama hayo ya kutaka, anaweza akakutishia lakini akataka kutekeleza. Kama halipo katika yaliyoandikwa kukupata, halina namna ya kukupata. Katika aya moja Mwenyezi Mungu anazungumza katika surati Ra'd kwamba watu wote sisi tulivyo, lahu muaqibatu min baini yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Kila mmoja wetu anao malaika wanaitwa muaqibat, yahfadhunahu min amri llah, wanamlinda mtu kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu. Inawezekana likataka kukupata jambo ambalo halipo, haujaandikiwa, watakuepusha tu. Na kinyume chake pia vile vile, kuna tukio linataka kutokea sehemu fulani mbali kabisa, lakini wewe unaonekana upo, lakini bado bado yuko kitanzini sasa hivi. Tukio lenyewe lina nusu saa tu, huyu anatakiwa yuko Mafinga. Utafika tu Mafinga, taka usitake, kwa namna yoyote Mwenyezi Mungu atakufikisha tu Mafinga. Sehemu ambayo kutembea kwenda mwendo wa kawaida tu ni zaidi ya nusu saa, lakini mbaki nusu saa, lakini kule utafikishwa tu. Na kinyume chake, kuna sehemu linataka kutokea tukio, orodha ya watu ambao watakuwepo katika hilo tukio, we haupo, lakini mbona upo, ndio umekaa katikati, utaondoshwa tu. Ilitokea ajali moja maeneo kama sasa hivi pana mzani pale Wenda, kuna mteremko mkali kabla hujafika pale kwenye mzani, pembeni hivi ni njia panda, kulikuwa kuna kilabu. Dereva alikuwa na gari, sijui ni tenki ile, ikafeli breki, iliingia kwenye kilabu kile, hakutoka mtu. Lakini dakika chache kabla kuna mtu sijui alihisi tu akatoka nje, sijui kufanya kutema mate, ila ameingia tu gari kwa inapita. Walikufa wote. Yule hakuamini nini kimemtoa mle ndani. Yaani ametoka tu kwenye kile kilabu, amefika pale gari ndio inapita sasa pale. Ilisawazisha kilabu chote. Watu wote, hakutoka mtu mzima. Anajiuliza hapati majibu. Ni kwamba hayupo katika orodha. Sasa ukiwa na imani kama hii, maana yake hata mtu akutishe hutotishika. Utajua kwamba litakupata lile tu Mwenyezi Mungu aliyokuandikia, na lililokuandikia Mwenyezi Mungu huna namna kulikwepa. Fanya utakavyofanya, huwezi kulikwepa. Ndio maana nasema ukijengea katika imani ambayo ni nguzo katika nguzo za imani, nguzo ya sita, kuamini qadar, mazuri na mabaya yote unayoyapata ni kwamba Mwenyezi Mungu alishapanga, basi hutakuwa na wasiwasi. Kwa hiyo ondosha na wasiwasi katika nafsi yako kwamba mtu kakutishia, hawezi kufanya chochote isipokuwa kile tu ambacho Mwenyezi Mungu kakuandikia. Lakini ya pili, unayo fursa ya kumpa nasaha. Nafikiri imeeleweka shehe.